Fernandez, mshindi wa kombe la dunia ambaye pia anamiliki kombe la dunia la mwaka 2022 ambayo ilipigwa Qatar. Enzo Fernandez na mrembo wake hapa. Enzo Fernandez amesema kwamba anataka sana kuondoka Chelsea. Ni ndugu ambaye alisajiliwa na pesa nyingi sana, sitaki kusema ni kima cha pesa ngapi. Ni kiungo wakati mkabaji huyu amesema kwamba aisee, kulingana na hali iliyo katika kambi ya Stamford Bridge, mimi nataka sana kuondoka Chelsea mwisho msimu huu kuondoka. Enzo Fernandez bila shaka amesema kwa wachezaji wengi bila shaka aweza kununuliwa kima cha shilingi bilioni 121 kwa kandarasi ya miaka 8.5, huku wachezaji wa Chelsea wakilalamikia kuwa mbinu za ufundishaji za Mauricio Pochettino na wafanyikazi wake ni finyu, huku wachezaji wapya waliosahili ama waliopiga kandarasi refu wakuonyesha majuto juu ya mkataba yao ya muda mirefu. Hata hivyo, Chelsea inasubiri tu hadi mwisho wa msimu ili kutathmini mustakabali wa Mauricio Pochettino kama meneja. Bila shaka huyu jamaa ambaye ni Enzo Fernandez anasema kwamba anataka kuondoka Chelsea baada ya mwisho kukamilika, licha kwamba bado ana kandarasi ya muda mrefu zaidi ya miaka 8. Mwingine ni kuhusiana na Liverpool. Bila shaka Liverpool kama tangazo ilivyofanya na meneja mkuu ambaye ni Jurgen Klopp. Sasa Liverpool atakuwa kwenye pilika pilika na harakati za kusaka meneja ambaye atachukua mikoba ya mcheza, ama mkufunzi huyu ambaye ni Jurgen Klopp ambaye ameweza kutoa taji la ligi kuu nchini Uingereza na Liverpool na vile vile klabu bingwa barani Ulaya, na vile vile kusahau kwamba kwenye finali ya kombe la Carabao dhidi ya Chelsea baada ya kupiga Chelsea magoli 4-1. Sasa Alonso, Liverpool wanasakasaka sana Xabi Alonso kuwa mkufunzi wa Liverpool na kuchukua mikoba yake Jurgen Klopp. Kwa sasa Alonso ni mkufunzi mkuu wa klabu ya Bayer Leverkusen ambaye inashiriki ligi kuu nchini Ujerumani. Bila shaka la Bayer Leverkusen walifuzu katika kombe baada ya kushinda mechi ya jana, watakuwa wanapiga dhidi ya Bayern Munich kwa kombe inaitwa kama Super Cup. Bila shaka nitakuwa nikwambia matokeo katika taarifa zetu zijazo. Basi Liverpool wanasakasaka sana huduma zake Xabi Alonso na kukua kama mkufunzi mkuu wa timu ya Liverpool baada ya Klopp kutangaza kuondoka katika kambi ya Anfield mwishoni mwa msimu. Ingine ni kuhusiana na Manchester United, wanataka kuwekeza zaidi kusajili vijana wakati wa majira ya joto, huku mshambuliaji wa Crystal Palace mwenye umri wa miaka 22 kutoka Ufaransa Michael Olise na mlinzi wa Everton mwenye umri wa miaka 21 Mwingereza Jarrad Branthwaite wakilengwa kusajiliwa na Manchester United. Basi huyu jamaa amehusishwa sana na vilabu mingi. Chelsea walimsaka akakataa, Man City wakamsaka, Crystal Palace wakaongeza dau pesa nzuri zaidi, hivyo basi akakataa kuondoka katika kambi ya Man City. Lakini sasa pia Manchester United wameonyesha uwezo wao, kuna sanasa ndoano ya kumsaka mchezaji Michael Olise mwenye umri wa miaka 22 ya kutoka nchi ya Ufaransa. Yenyewe France wako na squad nzuri tu. France wako na squad nzuri. Mwingine ni kuhusiana na huyu hapa Erling Haaland ambaye ni mfungaji bora wa ligi kuu nchini England na vile vile klabu bingwa barani Ulaya, amesema kwamba yeye hayuko tayari kabisa kuondoka katika kambi ya Etihad na kuelekea Real Madrid, licha kuwa Real Madrid wanamsaka sana. Real Madrid kwa mlengo hii wanataka kuimarisha safu yao ya ushambuliaji. Kumbuka kwamba tayari wananasanasa huduma za mchezaji Kylian Mbappe kutoka klabu ya PSG ama ukipenda Paris Saint-Germain. Basi Erling Haaland yeye amekataa kabisa katakata kutoondoka katika kambi ya Etihad na kuelekea katika kambi ya Real Madrid. Tumalize kipindi na huyu hapa ambaye ni mchezaji winga wa miaka 19 wa Uingereza Amario Cozier-Duberry mwenye umri wa miaka 18, huku Arsenal bila shaka wakisema kwamba wanataka kubakisha huduma zake huyo dogo mwenye umri wa miaka 18, licha kuwa Anderlecht wanamsaka na vile vile Borussia Dortmund. Vilabu ni vingi tu vinasaka huyo dogo. Wanamsaka ni Newcastle United, Ajax, Borussia Dortmund, Wolves na Anderlecht vile vile wakiwa wanamtaka zaidi. Ndizo habari ambazo tumekuandalia leo kwenye kipindi Bomba.